Mama, cha kingine, show iliyopita tulikuwa na Ommy Dimpoz hapo pembeni yako. Nimegundua maisha yanabadilika. Leo hujamuona. Unahisi ajaja? Amekuja, amemweka backbench huko bwana. Ommy Dimpoz uko wapi ndugu yangu? Nyosha hata mkono tu. Upo pale. Nilikwambia maisha yanabadilika. Si nilikwambia kuna siku nitakusaidia. Si hivi nimekuonesha kwa mama. Mama, baadaye kama itakupendeza naye apate picha. Ni ngumu kwenda kuambia watu walikuwemo humu. Ya, lakini kwa kuwa leo ni siku ya habari, najua kuna habari hauna. Kwa hiyo nitakuwa nakupa. Ya, nasikia JSM wetu waga anamkopa Manara hela. Wanasema Manara Diamond pia naye aliazima 500,000 pale. Lakini pia Manara, sijui kama ulisikia hii, yule mwanamke wake ambaye tulifanyiwa sherehe hapa hapa, washaachana. Lakini pia juzi nilikuwepo kwenye birthday ya mtoto wa Mario. Harmonize alikuwa anacheza na Kajala bana. Wamerudiana nao mama. Kwa hiyo Harmonize inaonekana ni mtu anajua sana kung'ang'ania ugomvi mpaka ukaisha. Tumtumie hata kwenye ile vita ya Ukraine kule. Harmonize, shakuombea kazi huko muziki ukishinda. Ya. Lakini pia kama kuna nafasi yoyote mama unaweza kumpatia, mpatie. Mapenzi yanamuendesha siku hizi haimbi. Mama, mimi nakupongeza sana, serikali yako inafanya kazi kubwa. Ya, moja ya kitu ambacho mimi waga na fly ni kwamba wa marais wote ambao wameongoza nchi yetu, watoto wao waga ni wakubwa. Hatujawahi kupata rais ana kale katoto ka junior. Kwa sababu huyo rais angeendesha ile taifa kwa shida. Yaani mama, ungekuwa na kale ka junior kadogo, kangekutesa sana. Umekaa zako hapo, kametoka nje. Unakaita ndani akataki, anakuambia kataka kucheza na Palambagana mpaka Budi. Na asingekataa baba watu, anatoka nje anaenda kucheza naye. Kwa sababu mtoto wa bosi ni bosi pia. Ni bora kachezee watu. Unaenda nako mjini, kanafika pale kanasema kanataka sanamu la posta. Inabidi umtume Ridhiwani Kikwete akalivunja amlete. Utafanyaje?